Saa 3 na dakika 18 asubuhi na mwili wa mwenda zake rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Daniel Toroitich arap Moi ukatolewa Ikulu baada ya marais na familia yake kuupa heshima za mwisho. Bendera ya Kenya ikiwa imefunika jeneza lililombeba marehemu. Familia ya Moi ikiongozwa na wanawe Raymond Moi ulifuata kwa karibu mwili wa mzee pamoja na wajukuu wake hadi katika uwanja wa Nyayo kwa hafla ya mazishi ya kitaifa. Wakimwomboleza baba yao, seneta wa Baringo aliwachekesha Wakenya alivyoelezea jinsi Moi alivyopenda kula nyama.
Nakumbuka nilikuwa na nimueleza kwamba daktari, tafadhali mzee, daktari amekataa. Akaniuliza, unaona daktari hapa? Hakuna kitu alikuwa nakuja katikati yake na nyama. Hasa kwa Kikwetu tunasemanga karasa, yani mbavu.
Vilevile akikumbuka alivyobeba Biblia kujitetea alipoangusha gari la mzee Moi.
Unfortunately, my driving skills then did not match my enthusiasm, and the new car was shortly no more. Dreading breaking the news to my father, I had the cunning idea to carry a Bible in one hand as I entered his room. My father, who of course had heard of the accident, took one look at me, shook his head, and burst into laughter.
Philip Moi, mwanawe wa tano aliyekuwa mwanajeshi, alikuwa mwenye huzuni aliposoma kifungu cha Biblia kutoka kitabu cha Ufunuo.
Blessed are the dead who die in the Lord from now on. That's it. Yes, says the Spirit, that they may rest from their labors and their works follow them.
Raymond Moi akimtaja babake kama jamaa aliyependa masomo.
Enrolled at a teacher training college. On completion of his course, he was posted as a teacher at Kabarnet, where he studied privately and passed his London matriculation examinations.
Kando na kutazama sinema za kasisi Billy Graham kwenye televisheni, Moi alipenda kutazama kipindi cha mieleka kwa kimombo wrestling sana.
Mzee loved watching wrestling and was one of Big Daddy's ardent fans.
Angela Cheror, K24 Samoja.